La kuchagua wanaume. Sasa kisa kimoja kimesimuliwa, dada mmoja ambaye alikaa muda mrefu bila kuolewa, alivyokuwa anazunguka na kuzunguka katika nchi za wenzetu, akakuta kitu kilichoandikwa duka la kuuza wanaume, husband store. Akakuta kitu kimeandikwa husband store. Sasa yule dada akasema, nimetafuta wanaume wa kunioa siku nyingi sijapata. Hivi kumbe kuna mahali naweza nikapata mwanaume wa kuchukua. Hilo tangazo likamvutia sana, na alipoendelea akaona tena ubao. Alivyoingia ndani akakuta ubao umeandikwa duka la kuchagua wanaume limefunguliwa mjini, mahali ambapo wanawake wanaweza kujichagulia wanaume. Nikisema amina, mtasema amina. Yule binti ambaye amekaa siku nyingi anasubiri atokee hapo Amedeus, hakuna Amedeus, naye amekaa ameinamisha kichwa hapo hivi, wakati kuna wengine wanaomba kila siku hivi, huyu mkaka haniangalii. Sasa huyu mwanamke alipoona ili duka akaingia kwa chumba cha ndani, akakuta ile nyumba ilikuwa ina ghorofa 5. Na alipoingia ndani akakuta ile nyumba ina ghorofa 5. Kumbuka amekaa muda mrefu hajapata mwanaume ambaye anamposa. Sasa ameamua kwenda kujichagulia. Anakutana na maelezo yanayosema kuna ghorofa 5 tu. Nimesema ngapi? Unaweza kutembelea duka mara moja tu, na ukishaingia ndani ya hilo duka hakuna mlango wa kurudi, ila kuna mlango wa kutokea nje. Yaani huku unaingia na huku una exit, huku unatoka. Yaani huku unakutana na ngazi za kupanda na nyingine zinaenda ghorofa ya juu, kama hujaridhika na hapa zinaenda ghorofa ya juu. Lakini unapoingia hapa, ukishachagua, ukishaingia kwenye hilo duka huwezi tena kupanda juu wala kushukia hapo. Unakutana na mlango wenye ghorofa, ngazi za kutoka, unatoka umebeba mume wako, kwa sababu ni mwanamke anachagua nani, unakwenda. Sasa sharti hili likamtatiza kidogo huyu dada. Unaweza kutembelea duka mara moja. Sasa huyu dada akasoma sharti la tatu, unaweza kumchagua mwanaume yeyote katika ghorofa utakayotembelea, lakini hakuna njia ya kurudi nyuma, bali mlango wa kutoka nje ni mwingine. Kwa hiyo ukishafika hapo umechagua, unafanya nini? Unatoka nje. Huyu mdada akaendelea. Baada ya kuendelea akakuta sasa duka lenyewe lenye hao wanaume ambao anatafuta, na alipokuta hilo duka akakuta ubao elekezi unaomwelekeza ni mwanaume wa namna gani aliyeko humo ndani, na ubao wenyewe ulikuwa unasoma wanaume katika ghorofa ya kwanza wana pesa, wana nini, lakini wanampenda Mungu. Sasa unachotafuta kingine, uende ghorofa ya pili nini? Huyu mdada akaangalia, lakini akawaza, akasema, si niliambiwa kwamba kadiri unavyopanda ghorofa ya juu sifa inaongezeka? Sasa akajiuliza swali, hivi kama tu huyu wa kwanza pesa anazo na anampenda Mungu, si huko juu nitakutana na kingine kizuri zaidi? Akasema hapana, mimi ngoja nipande ghorofa ya pili. Alipofika ghorofa ya pili, ubao elekezi katika ghorofa ya pili ulikuwa umeandikwa hivi: wanaume katika ghorofa hii wana pesa, wanampenda Mungu, lakini wanawapenda watoto. Sasa ujue umeshavuka ya kwanza, huku huwezi kufanya nini? Sasa ukifika kwa huyu mwanaume alafu uzazi ukagoma, unafanyaje? Hivi tuko sawa eh? Yaani ni bora angeridhika katika ile ghorofa ya kwanza, kwa sababu kama ishu ni maisha, pesa ipo, lakini kama ishu ni kumcha Mungu, anamcha Mungu.
Sasa amekumbana na huyo ambaye anapenda watoto. Ina maana hiyo nyumba akikosekana mtoto, tayari tatizo limeingia kwenye ndoa. Uchaguzi wake umeshaanza kuleta doa. Na akasema hivi niingie hapa, hebu ngoja niangalie gorofa yapo juu kuna nini. Akapanda gorofa ya tatu, akakutana na ubao unaosema wanaume katika gorofa hii wana pesa, wanampenda Mungu, wanawapenda watoto, lakini ni handsome. Akasema wow, kumbe huku chini kigezo cha uhandsome hakikuwepo, lakini hapa katikati amekutana na mmoja ambaye anapenda watoto. Sasa anaendelea kuongeza mzigo. Sijui kwa nini hakushtuka kwamba kadiri unavyopanda juu kuna mambo yanaongezeka. Sasa huyu handsome ukimweka ndani, akipita barabarani, unafikiri atakuwa wa kwako tu? Si ni mzuri? Kwa nini kuridhika katika ile gorofa ya kwanza? Akasema ngoja nipande gorofa inayofuata. Binti watu wakapanda gorofa inayofuata. Ubao elekezi katika gorofa ya 4 unasema hivi, wanaume hapa wana pesa, wanampenda Mungu, wanawapenda watoto, wana sura nzuri na wana wafanyakazi nyumbani wa kuwatumikia. Si unaona, unaanza kuona kwamba kumbe mambo ni mazuri. Sasa hapa nimepata vyote, alafu nitakuwa tunatulia kwa sababu kuna ma house boy na ma house girl hapo nyumbani, mambo yataenda vizuri. Akasema ngoja nipande niangalie sifa inayofuata hapo juu. Alipopanda ubao elekezi namba 5, ghorofa ya 5, akakutana na ubao unaosema wewe ni mgeni, namba 7777 waliotembelea ghorofa hii. Hakuna wanaume katika ghorofa hii. Na kurudi nyuma, anaendelea kusema hakuna njia ya kurudi nyuma, tafadhali unaweza kutoka katika mlango ulioko mbele yako. Asante kutembelea katika duka letu la wanaume. Tembea kwa uangalifu unapoondoka na uwe na siku njema. Na hakuna kurudi tena. Unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kurudi, ni kusonga wapi? Umepata mke ukupata, umepata mume ukupata. Kwa nini somo hili nimelileta kwenu katika siku ya leo? Unajua sisi wote kama kanisa la Mamsera na kama kanisa la ulimwengu, sisi sote tunaitwa bibi nani? Na tunaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kutenda dhambi, Mungu alimtoa Yesu Kristo na akamweka mahali ambapo wewe unakwenda kumchagua Yesu Kristo, lakini pamoja na kumchagua Yesu Kristo kuna wanaume wengine ambao nao wapo. Huyu mwanamke, huyu mdada aliyekuwa anaambiwa kwenda kuchagua, alikuwa anawakilisha Mkristo ambaye ameamua sasa kwenda kumchagua mume. Na kumbuka kuna aina mbili ya wanaume, aidha umchague Mungu au umchague Shetani. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema ukiamua kuwashikilia wote wawili atakutapika. Kwa hiyo unapozungumza katika swala hili, kisa hiki kinakwenda kuleta maana kubwa katika maisha yetu kwamba mwanadamu siku zote amekuwa ni mtu asiyeridhika. Anapofikia hatua leo akapata baiskeli, atatamani pikipiki. Akipata pikipiki atatamani kupata gari. Akipata gari, huenda ameipata ni gari ndogo, ni Vitz au unaweza ukasema sijui ndio hizo zinaitwa Mark II. Anaanza kuwaza, ninahitaji tena nipate gari kubwa zaidi, labda nataka nipate Harrier, labda nataka nipate V8, labda nataka nipate Benz na vitu vingine. Kadiri anavyoendelea kusaka maisha, atakuja kujikuta amefukuzana na maisha na anakuja kukuta muda wake wa kuishi unaisha, anashuka kaburini hana mume.
Kwa sababu kadiri alivyokuwa anafukuzana na maisha, kadiri unavyofukuzana na maisha, ndipo unapomwacha mume wako mbali. Unashindwa kuridhika na pale ulipo, unazidi kumwacha Yesu mbali, unazidi kumwacha Yesu mbali, ukitegemea unapanda gorofa, lakini utakuja kufika kwenye gorofa unakutana na tangazo kwamba hapa hakuna wokovu, bali ni njia ya kwenda jehanamu. Na vitu hivi ndivyo ambavyo nimetamani nivilete kwenu katika siku ya leo tunapokwenda kuanza somo hili la pekee kwa ajili ya usimikaji wa kundi hili la Ngoyoni, ili kwamba mtakapoendelea kukaa hapa mjue kabisa Mungu amewaumba ili kwamba mumtumikie. Ngoja nikwambie siri iliyopo katika gorofa ya kwanza. Katika ile gorofa ya kwanza tulikuwa tuna mtu pale katika gorofa ya kwanza, namba moja, ana pesa, na Yesu Kristo anasema yeye ndiye Mungu ambaye anamiliki dhahabu, anamiliki fedha na vitu vingine vyote. Kwa hiyo sifa ya Yesu ya kwanza ambayo inapatikana katika Biblia, yeye ni Mungu aliyeumba vyote, mali, dhahabu na vitu vingine, mbingu na vyote vilivyomo ni mali yangu. Ndio maana katika gorofa ya kwanza anasema mwanaume aliye kwenye gorofa ana pesa. Lakini namba ya pili, Yesu Kristo tunajua ni shahidi kwamba yeye, hata unaposoma katika kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana ile sura ya 17, Yesu anaomba kwa ajili ya wanafunzi, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Wakati wote maisha ya Yesu kama mwanadamu yamekuwa yakiwaelekeza wanadamu kumwendea Mungu. Kwa hiyo huyu anampenda Baba, na ndio maana Yesu anasema wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Kwa hiyo Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya uungu, anampenda Mungu, anampenda Baba. Bwana Yesu asifiwe, katika ubinadamu wake. Kwa hiyo unapomchagua Yesu Kristo hauwezi ukapata shida. Hata simba wa kike hakubali kuolewa na simba dume mpaka ashuhudie. Yani ni kwamba wanapoanza, unajua wanyama nao ni waajabu, Mungu ametengeneza kitu cha ajabu sana. Simba wanapoanza mahusiano ni kwamba huyo jike mpaka umpeleke mahali kuna himaya nyingine ya simba, kutoka himaya hii kwenda himaya, alafu ufike kwenye hiyo himaya upambane na kiongozi wa hiyo himaya, huyo simba wa hiyo himaya, mpaka amuue. Akishamuua, hapo ndipo simba sasa anakubali kumpata huyu. Yaani unajua Biblia tusiisome tu kama jinsi tunavyoisoma. Yesu Kristo anaitwa simba wa, si tuko sawa? Alafu ili lingine linanguruma. Sasa pambano kati ya Yesu simba wa Yuda na huyu anayenguruma nyikani, pambano lao ni nani anayegombaniwa? Alafu wewe umeona kabisa kwa macho yako haya, pambano limekwenda mpaka mauti ya msalaba. Yesu amefufuka, Yesu amekuwa mshindi. Bado unazidiwa na simba anayemchagua mshindi, wewe unaenda kumchagua shetani. Lakini Mungu ameweka mfano huu ili tuuelewe kabisa kwamba simba jike hawezi kukubali kuolewa na simba dume mpaka ashuhudie huyu simba dume anapambana na simba dume mwenzake mpaka anampiga chini, na akishampiga chini ndipo sasa anakuja. Na Yesu anapokuja kwako sasa anasema mimi nimekupigania mpaka nimemwaga damu yangu msalabani, na unaona kabisa nimeshinda, mbona ninagonga mlango haufungui? Ndio maana ya somo la leo, tazama nabisha mlango. Yesu hataki kuingia, anasema nimekwisha kuwa mshindi, ninakuhurumia jinsi ambavyo unakwenda kuangamia, lakini kwa nini wewe ndugu yangu niliyekufia, mwanangu, mbona hutaki kunisikia? Fungua mlango basi. Yesu ni simba wa Yuda, yule wa ghorofa ya kwanza, alishamshinda shetani. Ukimkubali huyo atakupa vitu viwili tu, atakupa mahitaji yako ambaye atakutosheleza, lakini pamoja na mahitaji atakusababisha umpende Mungu. Ukienda ghorofa ya pili utakutana na wanaume wenye masharti, hapo haitawezekana. Lakini pia wanyama wametufundisha.
Ni nini kinachotusababisha tusimchague Yesu? Baki ghorofa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baki ghorofa hapa tulikofikia, tubaki ghorofa ya kwanza, turidhike na pale ambapo Mungu amesema tuwepo. Tusitamani kitu ambacho kinaweza kikatutoa kwenye mstari. Baki hapo, kwa maana Mungu hata hivyo ameshakubariki vya kutosha. Nenda kamlilie Bwana katika chumba chako cha siri, na kisha utaona mambo yanavyoendelea. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 lile fungu la 26 mpaka 27, neno la Mungu linasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Kwa sababu kufukuzana na maisha ya dunia hii ukashindwa kujua Mungu anataka ufanye nini katika maisha yako, na unafukuzana na maisha haya, ni kupiga ngumi hewa. Tunapaswa kusikia sauti ya Mungu tungali hai, tusije tukapiga ngumi hewani. Paulo anasema vizuri. Rudi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:27 26, anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hilo hapana. Nautesa mwili wangu, nabaki ghorofa ya kwanza, ninamsikiliza huyo ambaye nikimwomba ataniwezesha maisha yangu yaende mbele. Ninamsikiliza huyo ambaye amenielekeza kumcha Mungu. Sitaki huyo ambaye atafika mahali aseme nataka mtoto. Vinginevyo mnaweza mkaelewa, kuna watu wanafika mahali wanatafuta fedha, wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, unakwenda kutafuta fara, unapata hiyo pesa. Unapopata hiyo pesa, mwisho wa siku unaambiwa hivi, sikiliza rafiki, namtaka huyo mtoto wako. Kumbuka alisema wanaume katika ghorofa hii wanapenda watoto. Sasa umetafuta mali, umemwacha Yesu. Kweli umeenda umekaa kwenye vilinge vya waganga, umeenda huko umekula mkataba na mashetani, alafu mashetani kuja kukwambia tunataka damu ya mwanao. Unafanya nini? Bora ungebaki katika ile ghorofa ya ngapi? Na ndio maana nasema wanaume katika ghorofa hii wanapenda nini? Wanaume katika ghorofa ya 4 wanapenda watoto, lakini ni wazuri. Ni nani aliyeumbwa katika uzuri kuliko Lucifer aliyeumbwa katika madini na katika sura na uzuri wake? Huo ndio uliomsababisha akamwasi Mungu. Una uhakika gani wewe mwanaume ambaye umemtafuta kwa sababu ya sura, hakuna siku atakuletea kongwa kama lile lile ambalo lilisababisha Lucifer aliyekuwa anaitwa nyota ya alfajiri akaitwa shetani mpinzani, akaitwa ibilisi mwovu, akaitwa mdanganyifu, joka kubwa la zamani. Fungu hili la Wakorinto sura ya 9 fungu la 26 kwenda 27 linakutaka ubaki ghorofa ya kwanza. Ridhika na Yesu, kwa maana yeye atakufikisha mbinguni. Ridhika naye, kwa sababu yeye ukimtii ana uwezo wa kukupa hivyo ambavyo hauwezi ukavikosa. Hata hivyo, Petro siku moja alimfuata akamwambia, Bwana, hebu angalia sasa, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tunapata nini? Yesu akamwangalia Petro akasema, wewe bado hujaviacha. Soma vizuri. Anamwambia wewe hujaacha. Ikiwa kuna mtu miongoni mwenu ambaye ameviacha vyote, miongoni mwenu ambaye ameviacha vyote, anasema huyo atapata mara 100 katika ulimwengu huu. Ndio maana nakwambia ukimwamini Yesu utapata. Tatizo ni mashaka. Lakini aishi hapo, anasema pamoja na udhia katika utafutaji wa hizo fedha utaingia katika matatizo ya magonjwa, utaingia katika matatizo ya kutoka jasho, utaingia katika matatizo kadha wa kadha. Na hapo ndipo naposema pamoja na udhia, lakini zaidi sana uzima wapi? Sasa usitegemee kupata vitu vya mteremko ambavyo havikutoi jasho, kwa sababu Bwana amesema utapata pamoja na udhia. Kuna mwandishi mmoja aliandika, huyo alikuwa anaitwa Dr. Moses Maka. Huyo alikuwa ni mwalimu wangu aliyenifundisha theolojia. Yeye alifundisha somo lake moja lilikuwa anasema the nothingness of life, yaani katika maisha ni sawa na hakuna kitu. Nothingness of life, ubatili.
Kutokuwa na kitu katika maisha ya mwanadamu. Anasema hakuna kitu katika dunia hii kinachotosheleza maisha kama yule aliyetoka ghorofa ya kwanza akaenda ya pili akaenda ya tatu akaenda ya nne. Kitu usichokuwa nacho hudhaniwa kutosheleza maisha, lakini mara unapokipata tamaa huongezeka kwa kitu kingine tena. Nyumba ya jirani yako inaweza ikawa bora kuliko ya kwako, lakini siku utakapojenga kama jirani yako utaanza kutamani ya jirani mwingine. Na katika hiyo mbio hiyo utakuwa umemwacha Mungu. Nataka nikwambie, baki ghorofa ya ngapi? Baki ghorofa ya ngapi? Maana yake ni nini? Mwanadamu hawezi kutosheka, lakini pale anapotosheka Mungu ndio anamuinua katika viwango vinavyohitajika. Iwe ni chakula, iwe ni pesa, iwe ni upendo au mahusiano, haridhiki. Yani hapa unaweza ukakuta anaweza akasema huyu mwanamke hapa nimefika, kesho na kesho kutwa akiingia kwenye mahusiano unamsikia anachepuka nyumba nyingine. Ni nini kinacholeta hayo mambo? Ni kutoridhika, kwa sababu hili ndilo aliloumbiwa mwanadamu, nothingness of life. Na kwa sababu ameumbiwa katika hilo, usipobaki katika ghorofa ya kwanza hautaridhika na mke mmoja, hautaridhika na mwanaume mmoja, bali kila siku utataka kwenda ghorofa nyingine nyingine. Mwisho unaingia katika ghorofa ambayo sasa unaambiwa huku hakuna tena na huku kurudi nyuma hakuna, unakwenda kutumbukia wapi? Na kimsingi ghorofa ni kushuka, unashuka kaburini, hauna Yesu. Mfalme Suleiman alikuwa ni mfalme tajiri sana, tena ndiye aliyeandika mmojawapo ya haya tunayoyasoma. Alikuwa mfalme mwenye hekima nyingi, alikuwa mzuri wa sura, alikuwa na wake wengi, alikuwa tajiri mkubwa. Lakini Suleiman katika haya yote alipokuja kufanya mahesabu yake akasema ni ubatili na kujilisha upepo, katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 2 fungu la 2 kwenda 11, hakuna kinachotosheleza maisha. Kama umesafiri eneo ambalo jua linawaka, alafu barabara ni ya lami, alafu hilo eneo ni tambarare, halina migomba kama hivi, alafu jua limepiga lile la saa 7 kwenda saa 8, kuna wakati ukiangalia mbele utaona kama kitu kinacheza cheza kama maji hivi. Hiyo mlishaiona eh? Ya unaona kabisa kama mvuke si mvuke, maji si maji. Sasa wewe piga gari yako mafuta ufike hapo ulikoona, utaona imesogea kule mbele. Ukiisogelea, yani hakuna siku utaiona hii hapa, kumbe ni hii. Utakuwa inaitwa sarabi kwa Kiswahili. Sarabi ni miwani idanganyayo katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu unapofika hapa tayari una bajaji yako umeinunua. Ukiangalia kule mbele utaona kule mbele umewekewa gari, labda ni Mark 2 iko kule mbele. Ukifukuzana na hiyo Mark 2, umefika hapo kwenye Mark 2, unaona tena kule mbele umewekewa Mercedes Benz. Ndio shetani anavyofanya, anachukua kipande cha mkate anakuonyesha. Kwa hiyo ikiwa katika siku ya leo umepata mguso wa kumwambia Mungu, mimi nimeshamangamanga kwenye ghorofa nyingi na huenda niko naelekea ya 5, naomba nirudi tu, lakini umeenda mbali. Mungu wetu ni mwaminifu. Hawa waliokuwa wametengeneza ili duka walisema hakuna kurudi, lakini mimi nakwambia ukimwamini Yesu leo anakupokea, atakurudisha ghorofa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukae hapo uvipate hivi ambavyo Mungu anataka uvipate. Ikiwa unamkubali huyu mwanaume na umeona haujatulia katika ghorofa ya kwanza, wito wangu huu wa leo ni wote ambao hawajaweka kituo ghorofa ya kwanza wasogee hapa, ili tumwombe Mungu awatie nguvu wabaki ghorofa ya kwanza. Wakibaki ghorofa ya kwanza watakuwa wanakubali kuisikia sauti ya Yesu, na kundi la Ngoyoni litakuwa kubwa sana. Si katika utamaduni au uwezo wa kidini ulio nao, si katika uwezo wa kusoma maandiko, kwa sababu kuna wengine hawajui kusoma maandiko wataokolewa, ila ni moyo mweupe ulioridhika kubaki ghorofa ya kwanza na kukaa miguuni pa Yesu, ukitaka maelekezo kutoka kwa Yesu. Maelekezo hayo yatasababisha kanisa la Mamsera likue. Maelekezo hayo yatasababisha kundi la Ngoyoni likue. Maelekezo hayo yataleta amani miongoni mwa washiriki. Maelekezo hayo yatasababisha turithi uzima wa wapi?
Ikiwa ni swala la elimu ya maarifa au ya shuleni, tayari tulishajua hicho ni cha ziada na hauwezi ukatosheka nacho. Ila ukitulia miguuni pa Yesu kama Maria Magdalena, hapo utatosheka. Mungu akubariki katika siku ya leo unapomchagua Yesu, unapomchagua Yesu katika maisha yako. Ikiwa uko hapa katika siku ya leo na unasema, mchungaji, kuna nilichokielewa, kumbe nimeshafika ghorofa ya 4, ili nisiende ya 5 nimkose Bwana, kwa sababu ghorofa ya 5 ukifika pale mwisho wa maisha yako umefika, unashuka kaburini. Ila ukianzia hii ghorofa ya kwanza utaishi na Yesu, atakuelekeza katika mlango wa kutokea hiyo ghorofa ya kwanza, na unapotokea huko atakuingiza katika uzima wa milele. Ikiwa amekukuta ukiwa hai unasema haleluya, lakini kama utakuwa umeshaingia kaburini, Yesu Kristo mwenyewe atakuja na sauti ya malaika mkuu, parapanda italia, utaisikia sauti kwa sababu ulikuwa ukisikia toka awali, na utatoka huko kaburini na kumfuata. Ndugu zangu wa Mamsera, ninataka niwaambie jambo moja la pekee sana katika siku ya leo. Kundi hili ambalo mmelianzisha na sasa tunaenda kulisimika rasmi, ikiwa hamtabaki ghorofa ya kwanza, hamtaweza kulifanyia kazi. Ila ikiwa utamchagua huyu mwanaume wa ghorofa ya kwanza ambaye anaitwa Yesu Kristo, hili kundi litakwenda.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo TV.
Rombo Mission.